Kuwakaribisha wote katika ibada zetu za asubuhi, maombi ya asubuhi. Maombi haya yamewekwa kwa sababu yako wewe mama, wewe mzee, wewe kijana ambaye unaishi katika hiyo nyumba yako, ya kwamba tukaweze kuunganika pamoja tunapoanza siku, tuanze na Mungu. Kwa hivyo nataka kukukaribisha sana katika ibada ya asubuhi ya leo, ili ya kwamba tukaweze kutiana moyo katika neno la Mungu, na ninajua kwamba tunaenda kubarikiwa. Siku ya leo nataka tuzungumzie nguvu iliyoko katika damu ya Yesu Kristo. Kwa nini nizungumzie nguvu iliyoko katika damu ya Yesu Kristo? Kuna watu ambao wamepotosha watu wao wengi kwa mambo mengi ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Kuna wale waliopotoshwa na uganga, kuna wale waliopotoshwa na dhambi ya uchawi, kuna wale waliopotoshwa wamefungwa akili zao wakakosa kujielewa. Siku ya leo nataka niwaambie kwamba kuna mahali ambapo unaweza pata nguvu ambayo inashinda nguvu zote za uchawi na uganga na kila aina ya hali ambazo zinakuwa zikiwafisha watu maisha yao. Najua kuna watu katika hizi manyumba zetu wanaishi maisha ambayo sio yao. Kuna watu walifungwa katika laana za uganga na uchawi. Watu walisahau jamii zao, watu walisahau wake wao wa haki, walisahau watoto wao, wakafungwa katika nyumba za makahaba na washerati katika hizi manyumba. Kuna watu waliofungwa na madawa ya uchawi na uganga, ya kwamba mtu hawezi fikiria mke wake aliyoanza naye maisha, mtu hawezi fikiria watoto wake, wanang'ang'ana, mama anang'ang'ana na watoto, mama anang'ang'ana kusomesha watoto, ili hali mume wake amefungwa katika nyumba ambaye mtu hajui huyu mtu misingi aliyoanza nao. Na ndiyo maana siku ya leo ninataka niwafundishe ya kwamba kuna nguvu ambayo ni nguvu iliyo juu, kuna damu ya Yesu Kristo ambayo iliyo na nguvu inayoshinda ila zote za mwovu shetani. Inashinda uganga wote, inashinda uchawi wote, inashinda kila aina ya maisha ya kishetani. Ninajua kwamba kuna mama pale anaishi kwa nyumba na watoto na mume wake hayuko na yeye, sio kwa kupenda kwake, lakini kuna kwa mwanamke kengine kalioenda kwa uchawi na kakachukua mume wake. Nataka nikwambie kwamba kuna nguvu ambayo inaweza sababisha hizo nguvu za kiuchawi na uganga zikaisha katika jina la Yesu Kristo. Na ndiyo sababu siku ya leo ningelipenda tukaweze kusoma kitabu cha Waefeso 1 kuanzia 7 hadi 8, na pia tutakuwa tunasoma kitabu cha Galatia, wa Galatia 3:13, na tutamalizia na kitabu cha Ufunuo 12:11, na ninajua kwamba utakuwa unabarikiwa. Kwa hivyo yule ambaye ananisikiliza mahali ambapo anasikiliza, nataka tukaweze kuunganika kwa pamoja kusoma vitabu hizi na tukaweze kupata ufafanuzi, ili ya kwamba tutajua ni jinsi gani tutakomboa ndoa zetu, ni jinsi gani tutakomboa biashara zetu, ni jinsi gani tutakomboa watoto wetu, ni jinsi gani tutakomboa waume zetu waliopotelea katika nyumba za wezi wa wanaume. Na najua kwamba tutakuwa tunabarikiwa. Katika kitabu cha Waefeso 1:7 Biblia inasema kwamba katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi, ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. So neno la Mungu linasema kwamba katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Huyo ni nani? Yesu Kristo. Kwamba katika damu ya Yesu Kristo, katika kutundikwa msalabani kwa Yesu Kristo, wakati alipigwa akamwaga damu yake pale msalabani, Tulipata ukombozi wetu. Ninajua kwamba unaweza kuwa unaishi maisha ambayo haujielewi. Unaweza kuwa unaishi maisha ambayo haujitambui. Umefungwa akili zako, umefungwa macho yako, umekaa pale miaka 2, 3, 4, 5, haujaifikiria hata kwenda nyumbani, haujaifikiria hata kujenga kule nyumbani, haujaifikiria kufanya chochote, mradi wowote. Fedha zako zote zinapotelea katika wanawake ambao si mke wako na wala si mtu wa ndoa yako. Kwa sababu gani? Umefungwa na uchawi na uganga. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba kutoka kwa hiyo hali unaweza toka. Kuna matumaini ya wewe kutoka katika hiyo hali uliyofungwa. Kama kuna mtu ambaye alikufunga katika vinyago za waganga, kama kuna mtu yeyote aliyekufunga katika uganga na uchawi, Biblia inasema kwamba kuna matumaini ya ukombozi wako. Kuna watu wamekuwa waking'ang'ana katika biashara, unapata ya kwamba unafanya kazi yako ya duka, hilo duka linang'ang'ana linakosa kunawiri, kwa sababu wale wanaokuzunguka wamekuzunguka na uchawi, wamekufunga na uchawi na uganga. Nataka nikwambia kwamba kuna matumaini ya ukombozi hata wa biashara zako. Ninatangaza ya kwamba katika mji huu nimekuja na lengo moja ya kukomboa wale waliofungwa, kuwaweka huru wale waliofungwa katika mateka ya shetani. Kuna wale watu waliofungwa katika mateka ya kishetani, watu walifungwa katika uchawi, watu walifungwa katika uganga, watu walifungwa wakakosa kujielewa. Wanapojaribu kitu hakifaulu, hakiwezi kunawiri kwa sababu ya ufungo waliofungwa ndani. Siku ya leo nataka kukuja na habari njema juu ya maisha yako, ya kwamba kuna damu ya Yesu ambayo ndiye dawa zaidi ya dawa zote zinazotumika hapa duniani. Kuna nguvu za Yesu Kristo ambazo zinashinda nguvu zozote zile, zinashinda uchawi, zinashinda uganga, zinashinda kila hila zote za muovu katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi. Katika Yesu peke yake, ambaye unapomwamini yeye una ukombozi wako. Na Biblia inasema kwamba msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake, naye alituzidishia huyo katika hekima yote na ujuzi. Katika hiyo damu tuna uwezo wa kusamehewa dhambi. Najua kwamba unaishi katika hayo maisha, umekuwa ukiishi maisha ya uwizi, umekuwa ukiishi maisha ambayo sio yako, umeishi maisha ambayo ni ya kuangamiza watu kupitia uchawi na uganga. Biblia inasema kwamba katika hiyo hiyo damu kuna msamaha wa hiyo dhambi yako. Kuna msamaha wakati unapojirudia na ukasema ya kwamba yenyewe nimeishi miaka mingi nikiendelea kuangamiza ndoa za wenyewe, nimeishi miaka mingi nikiendelea kuangamiza maisha ya watu, nimeishi miaka mingi nikiendelea kuharibu biashara za watu na uchawi na uganga. Biblia inasema kwamba kwa hiyo hiyo damu kuna msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake, ya kwamba Yesu Kristo ameachilia neema kwa yule mtu ambaye anaweza jikiri mbele zake na kutubu dhambi zake na akaweza kusamehewa. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Kwa hivyo nataka nikwambia kwamba umekuwa ukiishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Yule mume ambaye unaishi naye kwa nyumba saa hiyo si mume wako, maana unajua tu vizuri ya kwamba mume huyu ako na mke na watoto wanahangaika mahali, lakini wewe ukachukua hatua ukaenda katika wachawi na waganga na ukahakikisha ya kwamba umenyakua madawa ya kumpumbaza huyu mwanaume akakosa mwelekeo wa nyumba yake.
Neno la Bwana linasema ya kwamba wakati umefika, unastahili kutubu mbele za Bwana, unastahili kuomba msamaha mbele za Bwana, maana damu ya Yesu Kristo iko na msamaha. Iwapo utakiri dhambi zako sawasawa na wingi wa neema yake, utapata ukombozi wako. Na ukamruhusu mume huyo akaende kwa mke wake wa haki na watoto wake, ili ya kwamba akaweze kurejesha ndoa yake. Maana wakati unafika katika mwezi huu, katika wiki hili, kuna watu ambao wanaenda kuanikwa waziwazi. Kuna watu ambao wanaenda kumaliza maisha yao kwa njia mbaya, iwapo hawatakumbuka kutafuta uso wa Mungu, iwapo hawatakumbuka kujua ya kwamba wamekuwa wakifanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Nataka kuwapatia ujumbe ya kwamba kama umekuwa ukitumia uchawi ili ya kwamba ukaweze kusimamisha biashara zako, kama umekuwa ukitumia madawa za waganga ili ya kwamba ukaweze kuangamiza maisha ya watu wenzako, wakati umefika, lazima ukiri mbele za Bwana ili ya kwamba ukaweze kukombolewa. Maana usipofanya hivyo, wakati umefika ambapo Mungu anaanza kuinuka mwenyewe kwa sababu ya kutetea watu wake. Unaposoma katika kitabu cha Wagalatia 3:13, Biblia inasema kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kumbuka Yesu Kristo aliangikwa juu ya mti msalaba, akakufa kwa sababu ya laana ya sisi. Mwanadamu alikuwa amepotelea katika uganga, uchawi, katika dhambi, katika roho ya Sodoma ilikuwa imetawala katika maisha yake. Watu wakawa wanauana ovyo ovyo, watu wakawa wanaangamizana katika njia isiyofaa kwa sababu ya kupenda fedha ambazo sio za haki. Watu wameishi katika mirugula, wananyakua vitu wasizozifanyia kazi. Neno la Bwana linasema kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa kwamba amelaaniwa yeye aliyeangikwa juu ya mti. Alifanywa laana kwa sababu yako, alifanywa laana kwa sababu ya dhambi zako, alifanywa laana kwa sababu ya matendo yako. Pendwa, usipokumbuka kumtafuta Kristo, usipotafuta kuachilia yote ambayo umeyashikilia ambayo ni kinyume na Kristo, neno la Bwana linasema kwamba ghadhabu ya Bwana inaenda kushuka juu yako na utakuwa na kilio na kusaga meno. Napomalizia katika kitabu cha Ufunuo 12:11, Biblia inasema na hao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Nataka nikuambia kwamba waliweza kumshinda kwa damu ya mwana kondoo. Unaweza shinda tu iwapo damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo itakuja kusafisha kila laana na dhambi zote zilizofunga maisha yako. Nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba unapokiri mbele za Bwana na ukasema kwamba kweli mimi ni mtenda dhambi, kweli mimi nimekuwa nikiishi maisha ya maovu, nimekuwa nikiishi kama wana wa Sodoma na Gomora, Nataka nikwambie kwamba kuna ukombozi katika maisha yako, kuna kurejeshwa katika nyumba yako. Mama, umelia kwa muda mrefu, kwa maana mume wako alipotelea katika Masodoma na Gomora. Kuna matumaini ya mume wako kurudi iwapo utamwamini Kristo. Kuna matumaini ya ndoa yako kurejeshwa iwapo utamtumainia Kristo. Umekuwa uking'ang'ana katika biashara kwa sababu kuna watu ambao wanajaribu kutembelea waganga ili ya kwamba usiweze kunawiri na wanawiri. Nataka kuambia kwamba wakati umefika, lazima meza zitapinduliwa. Wakati umefika ambapo sasa wakati wa Mungu unashuka ili ya kwamba ukaweze kufanikiwa katika biashara zako. Na utafanikiwa katika biashara zako iwapo utaweka damu ya Yesu kuwa msingi na mwanzilishi wa kila jambo. Maana hauwezi shinda uganga na uchawi na mdomo tu, lakini inahitaji ya kwamba ukakiri mbele za Mungu na ukaamua ya kwamba na wewe unachukua version ya Mungu, version ya damu ya Yesu Kristo, ili kupingana na hila za muovu shetani, ili ya kupingana na hila za kishetani za uchawi na uganga. Lazima ukuwe na Kristo ndani mwako. Lazima ukuwe na Yesu ambaye atakusaidia kukomboa maisha yako. Kwa hivyo nataka niwahimize wenzangu ya kwamba wakati umefika, lazima ufanye Yesu kuwa mwanzilishi wa kila imani yako. Lazima uache neema ya Kristo ikaweze kutawala maisha yako. Ninakukaribisha kuanzia siku ya leo ya kwamba ukaweze kuunganika pamoja nami ili ya kwamba tukaweze kusimama kwa sababu ya mji huu, tukaweze kuomba kwa sababu ya watu wa mji huu. Kama kuna laana yote ya ukoo, kama kuna laana yote ya uchawi na uganga, tukaweze kuondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Wapendwa wasikilizaji, kuanzia siku ya leo nataka niwakaribishe katika maombi ya asubuhi kila siku kuanzia siku ya leo, tukaunganike pamoja, tukaombee mji huu, tukaombee mji wa Tazi, tukaombee taifa letu, tukaombee mji wa Nairobi, tukaweze kuomba ni kwa sababu ya ndoa zetu, tukaweze kuomba kwa sababu ya watoto wetu. Unatamani mtoto wako akaweze kusoma, lakini unapata kwamba amefungwa, kama sio na akili ya ujinga, amefungwa, hana fedha za kumsomesha. Nataka nikwambie kwamba unapotafuta uso wa Bwana utaanza kuona ufanisi wa maisha yako. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo nataka niwakaribishe kwa maombi ya kila asubuhi. Ninakuwa hapa kuanzia saa 10:30. Wale ambao wanaishi hapa karibu nawakaribisha sana, ili ya kwamba tukashikane mikono, tukaweze kuomba kwa sababu ya mji huu, tukaweze kuomba kwa sababu ya ndoa zetu, tukaweze kuomba kwa sababu ya watoto wetu, tukaombe kwa sababu ya wake zetu, tukaombe kwa sababu ya waume zetu, tukaweze kuomba kwa sababu ya kazi zetu na biashara zetu, na najua kwamba tunaenda kubarikiwa. Ninapomalizia, ningelipenda tukaweze kuamini tunapoomba ombi la kukamilisha, na najua kwamba tunaenda kubarikiwa. Baba wetu, katika jina la Yesu ninasema ni asante kwa sababu ya maombi ambayo tumekuwa nayo. Nasema ni asante kwa sababu ya mafundisho ya neno lako. Nasema ni asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amesikia ujumbe huu. Naomba kwamba ikawe mbegu ambayo imeanguka katika shamba lenye rutuba itakayobadilisha maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Ningependa kuombea wale ambao wanataka kuokoka. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi mwenye dhambi, ninaomba kwamba ukanitakase na kunikomboa, ya kwamba kuanzia siku ya leo nianze maisha mapya katika maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao, ningelipenda kwamba ukaweze kufungua katika YouTube Apostles of Christ Nairobi, na ukaendelea kufungua hata katika FB, Facebook, Tafuta mtu anaitwa Boniester Generation ama Boniface, utaweza kupata mahubiri haya katika mitandao ya Facebook, Twitter na hata pamoja na YouTube. Mbarikiwe sana, muwe na siku njema, muwe na wakati mzuri na mbarikiwe. Karibu siku ya kesho kuanzia saa 10:30 asubuhi, ili ya kwamba tukaendelee kwa pamoja, na ninajua kwamba tutabarikiwa. Shalom, shalom.
Nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako Baba yanizidia sauti zote ninazosikia. Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba,